Mzozo wa Urusi na Ukraine, ambapo wanajeshi wa Urusi wamezuia uvamizi mwingine uliolenga mkoa wa Bryansk wa Urusi. Maafisa wanadai kuwa kwa sasa hali ni tulivu katika eneo hilo na hali imedhibitiwa. Mwenzangu Jacob Safari ana taarifa kamili.
Gavana wa mkoa wa Bryansk Alexander Bogomaz amesema vikosi nchini humo vimezuia jaribio hilo ikiwa ni miezi kadhaa baada ya uvamizi wa kushtukiza wa Ukraine katika mkoa jirani wa Kursk. Ameeleza kuwa kundi la watu wenye silaha lilijaribu kuvuka mpaka lakini lilishambuliwa na kurudishwa nyuma. Hata hivyo, hakufafanua ikiwa na wanajeshi wa Ukraine waliofanya shambulio hilo. Ukraine haikusema lolote kuhusu jaribio hilo. Wakati huo huo, wabunge wa Urusi wameidhinisha makubaliano ya pamoja ya ulinzi na Korea Kaskazini, kukiwa na ripoti kuwa wanajeshi 3,000 wa Pyongyang wameshawasili kusaidia juhudi za kijeshi za Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la kiintelijensia la Ukraine, vikosi vya Korea Kaskazini vilionekana Jumatano mkoani Kursk. Shirika la habari la APE linaripoti kuwa wanajeshi hao wameshapitia mafunzo katika kambi za kijeshi kwa wiki kadhaa mashariki mwa Urusi. Katika hatua nyingine, Moscow imeyaonya mataifa ya magharibi dhidi ya kuiruhusu Ukraine kutumia makombora yao ya masafa marefu kuishambulia Urusi. Onyo hilo limetolewa huku Rais Vladimir Putin akisema kuwa nchi yake inafanyia kazi namna ya kujibu mapigo ikiwa Marekani na NATO zitairuhusu Ukraine kushambulia ndani kabisa mwa Ukraine kwa kuyatumia makombora ya masafa marefu kutoka magharibi. Hayo yakijiri, vyombo vya habari vya Urusi kupitia jukwaa la Telegram vimesema droni za Ukraine zilishambulia mkoa wa kusini wa Urusi wa Voronezh na kulenga mtambo wa kuzalisha ethanol. Gavana wa mkoa huo amebainisha kwamba shambulio hilo lililowajeruhi watu wawili limesababisha moto mkubwa na kuharibu eneo la viwanda. Amesema takriban droni 10 kutoka Ukraine zimedunguliwa au kuzuiwa katika mkoa huo Jumapili jioni. Kwa upande wake, jeshi la anga la Ukraine limearifu kwamba limeziharibu droni 66 kati ya 100 za Urusi katika shambulio la usiku wa kuamkia leo Jumatatu. Jeshi hilo limeongeza kuwa droni nyingine 24 zilipoteza mwelekeo, lakini nyingine ziliilenga miundombinu ya raia. Taarifa zaidi zinasema kuwa watu 21 wamejeruhiwa wakiwemo watoto watano baada ya Urusi kuushambulia mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraine, Kharkiv, na maeneo jirani mapema Jumatatu. Watu wengine wawili waliuawa pia kusini mwa Ukraine huko Kherson Jumapili jioni. Urusi imekanusha kuwalenga raia katika mashambulizi yake tangu ilipoivamia Ukraine mwezi Februari mwaka 2022.
Mzozo wa Mashariki ya Kati, ambapo Misri imependekeza makubaliano ya siku 2 ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Nchini Lebanon, watu watano wameuawa katika shambulio la Israel lililolenga katikati mwa mji wa Tire. Na mkuu wa kikosi cha walinzi wa Iran aionya Israeli kwamba itajibiwa vikali baada ya mashambulizi yake nchini Iran. Mengi zaidi na Zainab Aziz.
Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amependekeza mpango wa kusitisha mapigano kwa muda wa siku 2 katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka wachache, huku malengo ya kufikiwa usitishaji kamili wa mapigano kati ya Israel na Hamas yakiendelea kufanyiwa kazi. Katika pendekezo hilo lililotolewa hapo jana Jumapili, mateka wanne wa Israel kati ya mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza wataachiwa, huku Israel nayo inatakiwa iwaachie wafungwa wa Kipalestina walio katika jela za Israel. Hata hivyo, rais huyo wa Misri hakueleza iwapo mpango huo tayari umeshawasilishwa kwa Israel au kwa Hamas. Mapendekezo ya rais wa Misri yametolewa wakati Israeli ikiendelea kulivamia eneo la Wapalestina na pia inaendeleza vita vyake dhidi ya kundi la Hezbollah nchini Lebanon, na wakati huo huo imeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya hasimu wake mkuu Iran. Nchini Lebanon, wizara ya afya imesema majeshi ya Israel yameushambulia mji wa kusini wa Taya hii leo Jumatatu. Takriban watu watano wameuawa na wengine 10 wamejeruhiwa. Wakati huo huo, kamanda mwandamizi wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran ameionya Israel kuwa itakabiliwa na madhara makubwa baada ya nchi hiyo kuyashambulia maeneo ya kijeshi ya Iran.
Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema nchi yake itaendelea kusimama imara hata baada ya mashambulizi ya Israel na kamwe haitarudi nyuma.
واقعیت قضیه اینه که کشور
Ukweli ni kwamba nchi yetu na watu wake wamethibitisha katika kipindi cha miaka 40 hadi miaka 45 kwamba hakuwa tayari kurudishwa nyuma na kutetemeshwa na mchokozi yoyote. Hivyo basi, hata katika wakati huu hawatarudi nyuma kamwe. Daima tumetetea haki za watu wetu na tutaendelea kufanya hivyo.
نیروی هوایی ما.
Rais wa Marekani Joe Biden alitoa wito wa kuepuka kuongeza mivutano kati ya pande hizo mbili ambayo imezua hofu ya uwezekano wa kutokea mzozo mkubwa katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Kwa upande wake, Iraq imelaani kutumiwa anga yake na Israel katika kuishambulia nchi jirani ya Iran. Msemaji wa serikali ya Iraq Basim Alawadi amesema nchi yake imewasilisha barua ya malalamiko kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Alawadi amesema wizara ya mambo ya nje ya Iraq pia italileta swala hili la ukiukaji wa anga yake katika mazungumzo na Marekani iliyo mshirika wa karibu wa Israel na mtoaji mkuu wa silaha kwa taifa hilo.
Naam, tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Na sasa tunatuama hapo Afrika ambapo Umoja wa Mataifa na kundi la muungano wa madaktari nchini Sudan wamesema zaidi ya watu 120 wameuawa katika mji wa Sariha wakati wa shambulizi lililofanywa na wanamgambo wa RSF katika eneo la mashariki ya kati mwa Sudani siku chache zilizopita. Tatu Karema na mengi zaidi.
Katika taarifa, muungano huo wa madaktari umesema kuwa takriban watu 124 waliuawa na wengine 200 walijeruhiwa katika mji huo wa Sariha na kuongeza kuwa wanamgambo hao wa RSF pia waliwakamata watu wengine 150. Picha zilizosambaa mtandaoni, zingine zikisambazwa na kundi hilo la RSF lenyewe, zilionyesha wafuasi wa kundi hilo wakiwadhulumu watu waliowazuia. Video moja ilionyesha mwanamume aliyevalia sare za kijeshi akimshika mzee mmoja kidevu na kumburuta huku watu wengine wenye silaha wakiimba. Hata hivyo, RSF haikujibu mara moja madai hayo baada ya kutolewa ombi la kufanywa hivyo. Muungano huo wa madaktari umetoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulishinikiza kundi la RSF kufungua barabara salama ili kuwezesha makundi ya msaada kuwafikia watu katika vijiji vilivyoathirika. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa hakuna njia ya kuwasaidia waliojeruhiwa ama kuwahamisha kwa yake nchini Sudan wiki ijayo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM Amy Pope ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba mauaji hayo na ukiukaji wa kutisha wa haki za binadamu huko Gezira vinazidisha mateso yasiyokubalika dhidi ya binadamu kwa raia wa Sudan. Pope ametoa wito kwa juhudi za pamoja za kimataifa za kumaliza mzozo huo, huku akiongeza kuwa hakuna muda wa kupoteza na maisha mamilioni ya watu yamo hatarini. Katika taarifa siku ya Jumamosi, mratibu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Clementine Nkweta Salami, aliyataja mashambulizi hayo kuwa makosa ya jinai na kuongeza kuwa wanawake, watoto na wasiojiweza wanaathirika zaidi kutokana na mzozo huo ambao Nkweta Salami amesema mashambulizi hayo yanafanana na yale ya kutisha yaliyofanywa wakati wa mauaji ya halaiki ya Darfur mwanzoni mwa miaka ya 2000, ikiwa ni pamoja na ubakaji, unyanyasaji wa kingono na mauaji ya watu wengi. Katika taarifa siku ya Jumamosi, Umoja wa Mataifa ulisema kuwa wapiganaji wa RSF walivamia vijiji na miji upande wa mashariki na kaskazini mwa jimbo la Gezira kati ya Oktoba 20 na 25, huku wakiwafyatulia risasi raia na kuwanyanyasa kingono wanawake na wasichana. Umoja huo umeongeza kuwa wanamgambo hao pia walipora mali za umma na kibinafsi zinazojumuisha masoko ya wazi. Kulingana na takwimu za ufuatiliaji wa wahamiaji za IOM zilizotolewa jana Jumapili, mashambulizi yamesababisha watu 46,500 kupoteza makazi yao katika mji wa Tambul na vijiji vingine mashariki na kaskazini mwa Gezira wiki iliyopita.